Tukisonga mbele katika kipindi cha miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ulingo wa kisiasa nchini unapitia mabadiliko mbalimbali. Ulingo huo sasa unapokea vyama vyenye majina mapya pamoja na miungano isiyotarajiwa. Katika baadhi ya matukio, viongozi wanatia saini mikataba kwa lengo la kushirikiana baadaye. Je, hatua hii ina maana gani kwa mpiga kura? Je, miungano hii italeta mabadiliko ama ni mbinu tu ya mwanasiasa kusalia madarakani? Tunazama katika bahari ya siasa za hapa nchini tukichunguza hatua za kimkakati zinazochukuliwa na viongozi, kinachowasukuma pamoja na athari za baadaye, huku taifa likikaribia uchaguzi mkuu wenye ushindani mkali kihistoria. Benchumba na taarifa kwa kina.
Unite, liberate.
Katika miezi ya hivi karibuni, ulingo wa kisiasa nchini umeshuhudia mabadiliko, huku vyama vya kisiasa vikiungana, wanasiasa wakijihusisha na vyama fulani pamoja na miungano mipya kuchipuka.
The numbers are going to grow. And we are going to make every Kenyan feel liberated, every Kenyan feel empowered.
We will be ready to meet them omundu khumundu.
Vigogo wa kisiasa wanapatana na kutia saini mikataba huku wakijiandaa kwa kile ambacho kingesalia historia ya kukumbukwa nchini.
We need to make decisions that are correct as far as the interests of the people of Kenya are concerned.
We have agreed to use our parties as a broad platform, bringing together various voices, opinions, and concerns to address the critical challenges facing the country.
Lakini je, miungano hii ina msingi thabiti au ni mbinu ya wanasiasa kusalia mamlakani?
I don't think politicians have any stable ideologies. I mean, it's all about how can I win and who can help me to win.
Kenya ina historia ya miungano ya vyama vya kisiasa, lakini kinachovutia yanayoendelea ni wakati.
Kenyans have been denied the chance. They have been rigged through poverty and hunger and need and bad health.
If we are not careful, these hungry people, hungry wanja na pia hungry about what we are doing, they will turn against us.
Huku ukisalia muda wa chini ya miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu, mabadiliko haya bila shaka yatachangia mwelekeo wa kisiasa katika miaka ijayo.
Hatua ya miungano ya kisiasa imeibua mseto hisia kwa umma, huku baadhi ya wananchi wakionekana kuwa na matumaini, wengine wanatilia shaka ikiwa kwa kweli miungano ya kisiasa itamfaidi Mkenya wa kawaida.
Hawa viongozi wanasema mambo wameweza kujipanga mambo ya 2027, mimi naona wanaikosea sana. Kwanza tuangalie pale chini mambo yao ya hawa watu wa Kenya pale wako.
Kazi yangu ilikuwa inanipea mzuri, napata kitu kama 1,000 ama 1,500, but sahii pesa imeishuka.
Huku taifa likikabiliwa na changamoto nyingi kama vile ukosefu wa usawa wa kiuchumi, ukosefu wa ajira pamoja na mahitaji yanayoongezeka ya kisiasa. Swali kuu ni je, miungano hii ya kisiasa italeta mabadiliko chanya?
I personally don't have a problem with the alliances. What I want to see is the work in the alliances.
Huku msimu wa uchaguzi ukikaribia, jambo moja linabainika wazi kwamba historia ya mabadiliko ya kisiasa nchini haitaisha. Ben Chumba, Darubini Wikendi.